Lakini watu wanasema oh, mara sijui kutoa vitaulo, vile vitaulo mnavyovitoa si nini, sasa mnapata ushindi.
Zile zana babu, zile zana tu zile. Zana tu zile. Duniani huko tunaona wachezaji wa magokipa wanakuwa na mataulo.
Ndio.
Sasa inakuwaje?
Sasa kwa nini huku Yanga mpaka wanaenda kutoa, lakini tunaona kule kwa wenzetu kama Ulaya mataulo kawaida wanaacha, lakini huku Yanga vitaulo vikiwepo.
Afrika ushirikina ndio ulikozaliwa. Afrika ushirikina ndiko ulikozaliwa.
Ushirikina wala upo upozaliwa.
Ushirikina ndiko ulikozaliwa na hisia. Unajua unaweza ukahisi kitu fulani ndio kinakusumbua, kumbe hakuna chochote.
Ndio.
Wewe ukishaamini tu Mungu yupo basi hamna kitu.
Imeisha.
Kweli nakwambia. Mimi nakwambia mjukuu wangu, hamna nini wala nini. Huyo mchawi anamuomba Mungu.
Ndio.
Umeona, hakuna, hawezi kuja toka kusema mimi ndo mimi mzee wa kibuyu leo nakuua wewe bila kumtamka au pale.
Ndio.
Uongo. Ufanikiwi chochote.
Ndio.
Ufanikiwi chochote. Utakuwa umemuongopea tu.
Sasa hebu tuzungumza na
Nakumbuka, ngoja nikupe mfano. Nakumbuka niliwahi kusikia kuna mama mmoja Selander Bridge pale aliambiwa huu ungo nenda nao pale, ukishaenda nao pale vua nguo zote, kaa kwenye ungo ule utaruka. Unaona?
Ndio.
Matokeo yake kavua nguo, watu wanamjalia kuruka haruki. Anampigia simu mganga, vipi mbona unga wanyanyuki?
Bwana vipi?
Watu wanazidi kujaa.
Kujaa.
Sikafezeka tu. Sasa ile ni mushiriki. Ushirikina upo. Lakini sio kwamba hisia za sijui taulo lina dawa, sijui taulo lina nini. Hamna, uongo. Wewe kama huwezi kufunga huwezi tu. Kama huwezi kuwafunga wale huwawezi tu. Sio taulo linazuia nini? Wewe unaniambia lile taulo anachukua anajifutia anafanyaje? Sasa hilo jini pale linakaaje kuzuia magoli? Mule kwenye taulo jini linakaa vipi?
Labda limewekwa dawa kidogo taulo.
Hamna chochote kaka, hamna.
Pressure imekuwa kubwa kwa mashabiki wa Yanga, hususan mwendelezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Kileleni kumekuwepo kuna baridi kweli kweli, ni mmetoka kusherehekea miaka 89 ya Yanga Sports Club. Sasa mnakwenda Morogoro ukipiga na KMC ambao wametoka kuhamisha makao yao kupelekea Morogoro. KMC wamemaanisha nini na mchezo utakuwa vipi?
Mimi kwanza nataka nikwambie ili ulishike kwa wazi, kuna wenzio nimeshawaambia siku nyingi. Nakwambia Yanga ndiyo bingwa. Yanga ndiyo bingwa.
Ndio.
Wahamishe mechi wapeleke huko, wapeleke huko, wapeleke huko, lakini nakuhakikishia Young Africa ndio bingwa kwa mwaka huu.
Kwa hiyo ni uhakika kabisa 100%.
Nakwambia Yanga ndio bingwa 100%. Yanga ndio bingwa. Simba hawezi akamrudisha nyuma Yanga hata mara moja. Kwa sababu nini? Wewe yeye ananikimbiza mimi, mimi sikai kitako yule. Na mimi nafanyaje?
Ndio hivyo naambiwa msifu anayekukimbiza, usijisifu na mbio.
Nakimbia. Umeona yeye ananikimbiza na mimi nazidisha mbio huko. Sasa si rahisi. Si rahisi. Mimi nakwambia si rahisi. Simba bado hawajakaa vizuri. Kwa mwaka huu mimi nakuhakikishia hawajakaa vizuri.
Sawa.
Hiyo nakupa ukweli.
Sawa, mzunguko wa kwanza KMC amechezea goli 5 kutoka kwa Yanga. Tutegemee pia kwenye mchezo unaofuata hivyo hivyo.
Sasa wewe hapo tena unauliza jibu. Alafu unaniuliza kwamba wamepeleka mechi Morogoro. Wale wetu hata Simba mzunguko huu anafungwa vile vile.
Ndio. Zile zile 5 zile.
Hata kama sio tano lakini anakufa. Iwe tano isiwe tano lakini anakufa. Umeona? Hii safari ishanyoka sisi kwetu. Kwa mwaka huu safari ishanyoka.
Ndio.
Kwa Simba hamna kitu. Na ukikaa na wale watu hasa wa Simba hasa kindakindaki, wanakuambia mwaka huu si ubingwa hatuwezi kupata. Tugombee tupate nafasi ya pili tusishuke tu. Na wanayemuogopa Azam.
Azam.
Umeona? Azam anaweza kafanya vitu akawashusha wale akawa namba 2, Simba akawa namba 3. Sasa anaikataa ile namba 3. Lakini kuipanda juu pale awe namba 1 hapandi.